Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Many days of my life I wondered if there's afterlife. I wondered what this God was like. Is he who created me?
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV. It's another beautiful time tunakutana hapa hapa kwenye kijiwe Nongwa, kijiwe cha burudani kweli kweli. Tunazungumza burudani. Of course naitwa John Mwonga, lakini mbele yetu tuko na mrembo haswa. Atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani, anafanya nini na kitu gani kimemfanya awepo Tanzania kwa sababu hajatokea Bongo by the way. Mambo vipi?
Safi, poa.
Unaitwa nani?
Mi naitwa apphiaqueenz.
apphiaqueenz, kwa mtu ambaye anakutazama kwenye Mwendokasi TV anaweza akatamani kujua kitu gani ambacho unakifanya hapa Bongo.
Yaani mimi nimekuja hapa ku showcase my talents ya mziki kwa sababu najulikana kule, lakini nataka ku reach nchi yangu sababu nimezaliwa hapa, but imekuwa long time nimefika huku, alafu nimeona kama nataka kuwa inspiration for my people in TZ.
Umeishi nje kwa muda gani?
Yani nimetoka hapa kama miaka 7, so imekuwa long time, yes.
I can see. Si urembo wako ni mrembo kweli kweli by the way.
Thank you. I appreciate, by the way.
Nimesikia kwamba uko chini ya management ya baba yake Diamond, mzee Abdul. Vipi, mlijuana wapi mpaka akaanza kukufanyia kumanage?
Yani nimekuja hapa kwa likizo, but nimeona kama amesikia mziki wangu sehemu fulani, alafu amependa, amesema atapenda kufanya collaboration na mimi, so nilikuwa interested, nikasema sawa. So from there nikasema tutajaribu,
Kibongobongo tuna management nyingi sana, kuna Wasafi, kuna Kings Music, ziko management nyingi nyingi. Kwa nini ukaamua ufanye na Baba Diamond na sio kwenda WCB, sio kwenda Kings Music?
sababu naona anajua ndugu zangu, so I know him the most. So nimeona yani nianze na mtu ambao namjua first of all before I go to anybody else ambao siwajui sana. So it's good to start from somewhere you know.
Nimepata time ya kusikiliza ngoma yako, ni nzuri sana, nimeipenda by the way. Lakini mle ndani haujaimba Kiswahili kabisa. Inakuwaje hii? Kwa nini unadhani unaweza ukawalenga hasa wabongo kwa wimbo wako wa Kiingereza?
Yani unajua sijazoea Kiswahili vile yani, but I would like to learn and be able to yani kuimba kwa Kiswahili. So nimeona it's very good for me to try and start kwanza na mtu ambao anajua Kiswahili vizuri, so it'll be good to give them a chance so I can learn how to write in Swahili as well. So
Unaandikiwa nyimbo zako ama unaandika mwenyewe?
Naandika mwenyewe.
Unatamani kuandikiwa nyimbo za Kiswahili?
I don't mind. Yani ni experience nzuri kwa sababu naona most artists wanapata ile chance kuandikiwa nyimbo alafu inapendeza. So kama nikiandikiwa, I don't mind to try that. Tona, yani to see what it's like. Kwa sababu naona it's good for music experience to explore. Alafu inasaidia career yako kujulikana na artist wengine as well. So niko open na ile chance ya kujifunza kuandika kwa Kiswahili na Kiswahili changu kita improve.
Kwa ambaye hajasikiliza wimbo wako, unazungumzia nini haswa kwenye ule wimbo? What are you talking about kwenye ule wimbo?
Okay, yani mimi nina experience sana nyingi maishani, alafu unajua kama unajua umetoka sehemu fulani ambayo imekuwa gumu sana, and then unajua kabisa kama Mungu amekusaidia utoke hiyo sehemu. So ni kufurahia tu kusema yani Mungu asante umenisaidia ni kutoka kwenye hii problem, alafu leo nimeona nilivyoendelea maishani. So ile gratefulness kusema yani uko very thankful kwa God Almighty. Yes.
Of course nimeipenda. Nyimbo ni nzuri. Kwa mtu ambaye anataka kuitazama anaweza kaipataje nyimbo yako?
Okay, niko kwenye YouTube, niko kwenye Instagram, niko kwenye Facebook. So yani sitaki kuwachanganya watu ambao
Username, your username.
username. Yani natumia tu hiyo apphiaqueenz. Unaweza ku spell na APPHIA, alafu hiyo Queens ni QUEENZ. Sio na S, inaisha na Z.
Unatamani kufanya nyimbo, kufanya collab na msanii gani labda kutoka hapa Bongo?
Yani kuna artist fulani nimewasikiliza, yani kama Nandy, Aslay, Diamond, sijui kama tutakuwa na ule muda kwa sababu tunajua kwa busy sana na tours, but anyone ambao yuko available, I don't mind.
Nandy, unahisi Nandy ni mtu ambaye unaweza ukabattle naye?
Ndio, na sauti nzuri sana. Alafu I think we can do very well together, yes.
Okay, ni wasanii gani ambao ni wa kibongo sana unawafahamu? Ni wasanii wa bongo ambao unawafahamu sana ukiwa kule, unawasikiliza sana wewe mwenyewe na wanasikika sana ukiwa huko nyumbani?
Okay, namjua yani wa huku.
Wa huku ambao wanasikilizwa sana kule.
Okay, yani Diamond Platnumz definitely yule anajulikana sana, tunamsikia yeye hata kwenye stations za Nigeria anajulikana sana, so yuko very popular. Kwangu mimi mwenyewe nampenda kumsikiliza Nandy, Aslay, hao artists nawapenda sana.
Kati ya Diamond Platnumz na Aslay pamoja na Alikiba, tumekuwekea wote watatu, mchague mmoja. Nani ambaye unaweza ukamchagua haraka haraka?
Yeah, napenda sana sauti ya Aslay. Kama nasema ukweli, sauti ya Aslay naipenda sana. Alafu mi napenda soul music ambao unaweza kuisikia ni moyoni. So I think his voice is so beautiful. I would love to do a collab with him one day. That would be awesome.
Okay, neno lako la mwisho kwa mashabiki ama watazamaji wako ambao wanakutazama kupitia Mwendokasi TV.
To all my fans, yani I'll be so grateful kama mnaweza kunisupport, kunitafuta kwenye Instagram, YouTube, Facebook under apphiaqueenz. Alafu nyimbo yangu ambayo imetoka juzi juzi inaitwa Many Days. So I'll be grateful kama mnakuja kunisupport online, na mnaweza hata kunitafuta kwenye Google, mna type tu apphiaqueenz and you will find me there.
Thank you.
Thank you so much. Sasa nyimbo yangu ya Many Days nakupa chorus inaenda: Many days of my life I wondered if there's afterlife. I wondered what this God was like. Is he who created me? Many days of my life I wondered if this gangster life was better than eternal life. God opened my eyes to see. Thank you. Many days of my life I wondered if this afterlife. I wondered what this God was like. Is he who created me? Many days of my life I wondered if this gangster life was better than eternal life. God opened my eyes to see. Many days of my life I wondered if this afterlife. I wondered what this God was like. Is he who created me? Many
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.